Ni kwa wakati mwingine nawakaribisha katika YouTube channel yangu hii ambayo inahusika na masuala ya lishe na magonjwa sugu. Na kusii usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu hii ili uwe unapata taarifa kipindi napokuletea video ambazo zinakuwa na mafunzo mbalimbali ambayo yanasema masuala ya lishe na magonjwa. Uko nami Emmanuel Mpaliye ambaye kitaaluma ni nutrition specialist. Nipo Morogoro katika hospitali ya Central. Mada kuu ya leo ni juu ya matibabu sahihi ambayo hayana gharama na hayana madhara. Nimeamua kuleta mada hii kwa sababu kuna watu wengi sana ambao tunaishi nao wameshakata tamaa na maisha kwamba sasa mimi ni mgonjwa wa kisukari bana, sina tiba, kwa nitaondoka muda wote. Mimi bana moyo tayari ushafeli, kwa nitaondoka muda wote. Sasa hii video ni kwa wote ambao wanatamani kufahamu matibabu sahihi ambayo hayana madhara na ambayo hayana gharama. Mwanzilishi wa masuala ya utabibu ambaye alikuwa anaitwa Hippocrates. Huyu jamaa alikuwa ni Mgiriki. Katika miaka 460 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, alikuja na akasema, he who doesn't know food, how can he understand the disease of man? Ilikuwa kama ni swali fulani, lakini ambalo inazungumza kwamba yeye ambaye hajui chakula, yawezekanaje ajue magonjwa ya mwanadamu? Hii inatuambia nini? Inatuambia kwamba kufahamu vizuri magonjwa haya, hususan magonjwa sugu haya ambayo si ya kuambukizwa, kuna kila sababu ya kufahamu chakula vizuri, kwamba unapokuwa umekula chakula kinaujenga vipi mwili, kinauimarisha vipi mwili, kinautibu vipi mwili na kinaweza kauguza vipi mwili. Hapo ndio unaweza ukaelewa vizuri magonjwa haya ya mwanadamu. Hakuna ugonjwa ambao hauna tiba. Hicho ni kitu ambacho nataka kufahamisha. Shida ni kupata matibabu sahihi ambayo yanaendana na shida yako. Ndio shida inapoanzia hapo. Sio kwamba tatizo lako halitibiki, linatibika, lakini sasa je, matibabu ambayo yanaweza kaendana na shida yako ni yapi? Hapo kuyatafuta matibabu hayo ndo kivumbi na jasho kinapotokea. Na kumekuwa na nadharia nyingi sana. Utasikia mtu anakuambia bana, ukiwa na sukari, sukari haitibiki, of course wanasema hivyo wengine, lakini je, ni kweli? Anaweza kaa yuko sahihi na anaweza kawa hayuko sahihi kulingana na jinsi ambavyo naweza kuelezea kwamba yuko sahihi kwa namna gani na hayuko sahihi kwa namna gani, baada ya kufahamisha aina za matibabu, kwa sababu kuna matibabu mengine hayafanyi kazi. Kwa hiyo kwa mfano ukisema kwamba una pepo ukasema kwamba ukalitolea hospitalini, obviously kwamba utaratibu hautaweza kufanya kazi. Kwa hiyo anayesema kwamba mapepo hayaondoki kwamba anaweza kaa yuko sahihi, anaweza kaa hayuko sahihi. Kwa anaweza kaa yuko sahihi kama umepeleka shida hiyo katika sehemu ambayo sio sahihi. Kwa pia inawezekana kawa hayuko sahihi kama ukipeleka tatizo kwenye sehemu husika. Kwa hiyo kwa maana kwamba matatizo haya, anasema kwamba sukari tibiki, anaweza kaa yuko sahihi kwa maana kwamba ukitumia kwa mfano dawa za hospitalini, obviously kwamba huwezi kutibu sukari, inafahamika hiyo. Lakini je, ni kusema kwamba hata matibabu mengine hayawezi kufanya kazi? Hapo ndo ambapo tunasema hii sentence yake haiko sahihi. Tuendelee. Nikwambie kwamba magonjwa huwa na kwenye wakati makundi makuu mawili. Kuna magonjwa ambayo ya kuambukizwa na magonjwa ambayo sio ya kuambukizwa. Magonjwa ambayo ni ya kuambukizwa tunasema kwamba tunashukuru sana Science of Medicine imefanya kazi vizuri sana katika kutibu magonjwa haya. Vitu kama malaria hivi, vitu hizi si masuala ya mafua na vitu vingine, wamejitahidi kweli katika kuyatibu magonjwa haya. Tunashukuru sana Science of Medicine. Tunashukuru sana. Kundi la pili ni magonjwa ambayo sio ya kuambukizwa ambayo tunaita kwamba ni magonjwa almost yote sugu haya. Kwa mfano vitu sukari, vitu kama pressure, matatizo ya moyo, matatizo ya stroke, matatizo ya figo, matatizo ya ini. Haya ni magonjwa ambayo sio ya kuambukizwa haya. Sasa hapa tunasema kwamba kwa 100% Science of Medicine imeprove failure, kwa maana kwamba imeshindwa kutibu magonjwa haya, ila imekuwa ikijaribu kuwapatia watu wasogeze siku. Lakini sehemu ambapo Science of Medicine imeshindwa kufanya kazi ni kuambie kabisa fika kabisa kwamba sayansi ya lishe ambayo tunataka ni nutrition science imeweza kusucceed kwa 100%, kwa maana kwamba matatizo haya ni magonjwa ya lishe. Kwa hiyo kuiadresi kwa kutumia lishe sahihi unaweza ukafanikiwa. Kwa hiyo katika tafasiri hiyo huwa anasema kwamba mimi kama nutrition specialist huwa anasema kwamba kwa magonjwa haya mtu na kisukari aina ya pili, na unasema kwamba bana hapo ni kama vile tayari umeshakufa kwa sababu hakuna tiba. Manake hayo ni mawazo yako, na hata ukifa wakati huo unasema kwamba umeamua mwenyewe kwa sababu kuna suluhisho. Cha msingi ni wewe kuangalia matibabu sahihi ambayo naenda leo kukwambia katika video hii.
Kuna aina kuu nne za matibabu ambazo nataka nikufahamishe. Matibabu ya kwanza ni ya utumiaji wa kidonge na upasuaji ambayo almost tunaita kwamba ni conventional therapy au conventional medicine. Hiyo ni matibabu ya aina ya kwanza, lakini pia kuna matibabu ya kutumia virutubishi lishe ambayo ni supplement therapy. Lakini pia kuna matibabu ya kutumia mitishamba ambayo ni herbal therapy. Lakini pia kuna matibabu ya kutumia lishe ambayo tunaita kwamba ni nutrition therapy. Katika matibabu haya yote makuu manne ambayo nimetaka nikufahamishe ni kwamba tukianza na matibabu ya aina ya kwanza ambayo ni masuala ya kidonge na upasuaji, nikwambie fika kabisa ni kwamba haya matibabu hajawahi kufanya kazi katika kutibu magonjwa haya sugu. Siangazia habari za infectious, magonjwa haya mengine haya ya kuambukizwa, na tuzungumzie magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, kwamba usala kidonge na masuala ya upasuaji hajawahi kufanyika, hajawahi kutibu magonjwa haya. Kwa hiyo tuseme kwamba matibabu sio matibabu sahihi. Kwa hiyo kama una kisukari, uka address, ukajaribu kutumia dawa hizi, kwa mfano metformin, ukasema kwamba nimeze kwamba sukari itakuja kuondoka, ndugu yangu utakesha na mwisho wa siku sukari itakuondoa. Matibabu ya pili ni nutritional supplement. Ni kwamba hatuna tafiti zozote ambazo zinazungumza kwamba virutubishi lishe vinafanya kazi. Huyo mtu ambaye anasema vinafanya kazi kwamba kwa kutibu masuala ya sukari, kutibu masuala ya pressure, matatizo ya moyo, basi aje na tafiti ambazo zinatuonyesha hivi. Lakini tafiti zilizopo zote zinaonyesha kwamba swala la virutubishi lishe kwa mfano hivi vinaweza kusababisha masuala ya sumu mwilini, toxicity. Matibabu mengine ya tatu ambayo ni herbal treatment ni kwamba matibabu ya mitishamba. Kuna baadhi ambapo hii zinajaribu angalau at least zinajitahidi, lakini si katika kutibu moja kwa moja. Kwa mfano kama kuna dawa ya kisukari, ndugu yangu utakuwa unatupotosha. Matibabu hakuna mtishamba ambao utakuja kutibu kisukari. Kwa hiyo katika mfumo wa mitishamba ni kwambie kwamba na yenyewe kwamba tunakosa evidence kwamba zinatibu magonjwa haya, lakini zinaweza zikasaidia zaidi kuliko matibabu mengine ambayo nimeyataja. Kwa hiyo siwezi kukomenti moja kwa moja, lakini ambacho nataka kukuambia kwamba tunakosa evidence za kutosha juu ya masuala ya mitishamba kwamba inatibu, lakini uhalisia ambavyo nikiangalia magonjwa yote ambayo yopo as a specialist nakwambia kabisa mitishamba haijawahi kutibu kisukari wala mitishamba haijawahi kutibu matatizo ya figo, kwa sababu kama inaweza ka-address mzizi wa tatizo, okay fine, lakini kwa kuwa hizi kwamba mitishamba hii haiaddress mzizi wa tatizo, haijawahi kutibu magonjwa haya. Matibabu ya mwisho ni lishe, ni tiba lishe ambayo inaitwa nutrition therapy. Katika matibabu haya kuna tafiti za kutosha ambazo zinatuambia kwamba lishe sahihi inatibu magonjwa haya. Kwa nini lishe sahihi inatibu magonjwa haya? Ni kufahamisha kitu kimoja kwamba lishe huwa inaangazia mzizi wa tatizo. Kwa mfano, unapokuja kwenye issue ya kisukari, tunajua kabisa shida kubwa sana huwa ni mafuta ndani ya seli, ndio yanapunguza mawasiliano kati ya seli na insulin, ambayo kazi ya insulin ilikuwa ni kuja kuchukua sukari kutoka kwenye damu kupeleka kwenye seli ili iunguzwe, ili wewe ukipima ukute kwamba sukari yako iko vizuri. Lakini kwa mtu ambaye ana shida ya kisukari, hii aina ya pili, utakuta manake zile insulin anazalisha, lakini wakati huo manake zile seli hazirespond, haziitikii. Kwa unakuta mtu insulin unazalisha, lakini sukari inaendelea kubaki kwenye damu. Kwa sababu gani? Mawasiliano kati ya seli na insulin yamepungua. Hiyo tunasema kama ni insulin resistance. Kwa hiyo swala la mafuta nafahamika kwamba mfereji mkubwa sana ni masuala ya ni ulaji. Kwa hiyo unapokuwa umeweza kumodify ulaji vizuri, ukaweza kudili na mzizi na namna mfumo mzima ambao mafuta yanaundikwa, ukaweza kupunguza mafuta yale ndani ya seli, basi hiyo tunasema kwamba ndio inakuwa ndio mwisho wa kisukari aina ya pili. Kwa hiyo mtu anapokuja kwamba bana, hii dawa inatibu kisukari, atuambie kwamba hii dawa inaenda kuondoa mafuta, lakini pia itazuia kuondoka kwa mafuta mazingira. Otherwise kama ni nje na hapo, manake haifanyi kazi. Kwa hiyo kwa maana kwamba nataka kuambia kwamba lishe ndio tiba sahihi katika magonjwa ambayo sio ya kuambukizwa ambayo imedhibitika kufanya kazi vizuri. Kuna tafiti nyingi za kutosha kama the China study ni moja ya tafiti kubwa sana ambayo imefanyika ambayo inatuambia kabisa lishe sahihi inakizi kutibu magonjwa sugu. Kwa hiyo wewe ambaye una matatizo sugu, pressure, si visukari, si matatizo ya moyo, si matatizo ya figo, matatizo ya ini, si matatizo ya kansa. Japokuwa kansa ishakuwa ifika kwenye stage ya mwisho ya inakuwa ni changamoto kidogo, inahitajika lishe ambayo imesheheni anti-cancer nyingi. Na kwa hiyo kwa maana kwamba kuna tafiti ambazo zinatuambia kwamba mtu anaweza kutumia nani lishe akaifanya akailivezi ile kansa. Sasa kunahitajika kila sababu ya mtu huyu kutambua ulaji sahihi huo ni upi. Nigusie juu ya lishe. Kuna aina ya lishe kuu tatu ambazo zilizopo ambazo zina trend. Ambayo lishe ya kwanza ambayo wataalamu wengi wanatumia na ambayo inamaliza watu Ni lishe ya kidogo kidogo ambayo tunaita ni moderation diet. Hii lishe ni kufahamisha kwamba wengi wanaitumia ni lishe ambayo inazungumza kwamba utumie kila kitu kwa kiasi. Inaruhusu utumie kila kitu lakini kwa kiasi. Kama ni pombe kutumia glasi moja inatosha. Sasa ni katika lishe hii huwa nasema kwamba hii lishe inaua. Kwa nini inaua? Ni kwa sababu moja ni kwamba katika hii lishe hatuna kiwango maalum ambacho kinasema kwamba hiki ndio kiwango ambacho ni cha kiasi kwa mtu huyu. Cha pili ni kwamba inamruhusu mtu atumie vyote, iwe vizuri au vibaya, vyote atumie tu imradi kwa kiasi. Sasa katika pointi ziko mbili ni kwamba tunajikuta kwamba tunapoteana na tunauana sisi wenyewe. Kwa hiyo hii lishe ni kwamba inaua. Lakini kitu kingine kufahamisha kwamba huwezi kuwa kiasi hata siku na moja, kwamba uende ukanywe bia uchukue glasi moja nyingine unamwachia nani? Kwa hiyo ni kwamba huwezi kuwa kiasi. Inapokuja katika issue hii ni kwamba hii lishe haifanyi kazi na hakuna na tafiti zote ambazo zinatuambia kwamba lishe ya kidogo kidogo, kwamba ule ugali ngumi ule kidogo ufanye mazoezi kwamba inafanya kazi. Hapana. Japokuwa amekuwa akitumia sasa masuala ya kupungua uzito. Kwa hiyo kupungua masuala ya uzito unaweza kufanya chochote, unaweza kufanya hata gongo ukapungua, lakini yale madhara yake huwa ni makubwa sana. Lishe ya pili ni lishe ya kutumia vyakula vya mafuta sana, protini nyingi, wakati ukipunguza vyakula vya wanga. Hii lishe inaitwa kwamba ni low carbohydrate diet. Na mfano mzuri sana ni ketogenic diet ambao tayari kwa Tanzania imesha trend sana. Almost tangu 2018 ndio imetrend mno. Kwa hiyo hii lishe nayo pia inaruhusu mtu kula vyakula kama samaki, nyama za aina zote, mayai na mboga za majani. Hairuhusu mtu kula vyakula kama viazi, si magimbi, mihogo, si nafaka, hairuhusu. Kwa hiyo hii lishe nayo ni kwamba kwa mtu anahitaji kulose weight kweli atapungua, lakini tafiti zinatuambia kwamba kulose weight baadaye utarudi tena ulikotoka. Lakini wakati huo tafiti zinatuambia kwamba nyingi kwamba nyama sio salama, maziwa sio salama. Sasa je, tafiti zinatuambia kwamba unapokwepa vyakula vya wanga, mara nyingi huyu mtu anajiweka kwenye hatari mkubwa sana wa visababishi vyote vya vifo kama masuala ya pressure, visukari, matatizo ya moyo, matatizo ya figo. Wewe unaingia, kuna tafiti za kutosha. Nadhani nitaweza kuizungumza katika mada ambayo italeta yenyewe kama yenyewe masuala ya ketogenic diet, nitaweza kuizungumza vizuri. Lishe ya mwisho ambayo naishauri kila mmoja atumie ni lishe ya kutumia vyakula vingi vya wanga halafu mafuta kidogo. Nasema kama ni high carbohydrate low fat diet. Hii lishe naishauri sana kwa sababu gani? Ni lishe ambayo mlo wako unakuwa umebase kwenye vyakula ambavyo vinatokana na mimea ambavyo vimesheheni, inafahamika kwamba vimesheheni madini mbalimbali, vimesheheni anti-cancer, vimesheheni kemikali ambazo zinaulinda mwili, vimesheheni vitu vingi sana ambavyo vina nguvu tiba. Kwa hiyo ni lishe ambayo naishauri. Inamruhusu mtu kula viazi vitamu, magimbi, ndizi za kupika hizi, matunda, kuna masuala ya nafaka, kuna na jamii ya kunde kama maharage, mbaazi, njegere, kunde, choko, mboga za majani aina zote. Kwa hiyo ni lishe ambayo kuna evidence za kutosha za kisayansi ambazo zinashauri mtu, ambazo zinatuambia kwamba mtu unaweza ukapona. Hivyo basi magonjwa sugu kwa kutumia lishe ya vyakula vingi vya wanga, mafuta kidogo, high carbohydrate low fat imedhibitika kwa mujibu wa trials zilizopo katika kutibu vitu kama sukari aina pili, matatizo ya pressure, matatizo ya moyo, matatizo ya kansa na matatizo mengine sugu kama matatizo ya figo, matatizo ya magoti kama arthritis, form zote za arthritis na masuala ya gout, vyote vimedhibitiwa kwa kutumia lishe hii. Kwa hiyo basi, ushauri wangu, unapokuwa una shida hizi chronic, usiseme kwamba hakuna suluhisho. Suluhisho kwamba ni chakula. Chakula ndo tiba pekee ambayo unaweza ukajitibu bila kuwa na madhara ya aina yoyote, na gharama yake inakuwa ni ya kawaida kabisa. My friend, usipoweza kutambua nguvu tiba ya chakula, ni kufahamisha kwamba you are dead. Yaani wewe utapotea mapema sana katika anga hii. Ukiona kwamba kula ni kula tu, basi ujue kabisa kushika huko kutakuwa ni kugumu sana. Kwa leo naomba niishie hapa. Hayo ndio ilikuwa matibabu na matibabu sahihi ya kutumia lishe kwa magonjwa haya yasiyo kuambukizwa. Na katika matibabu haya nikufahamishe kwamba lishe ya vyakula vya wanga sana na mafuta kidogo ndio ambayo iko proven kutibu magonjwa haya. Hivyo nakusihi bonyeza katika button nyekundu hiyo ili kusudi nitakuwa nakuletea video nyingine uweze kupata taarifa ndani ya wakati, ili upate mafunzo haya ambayo nakupatia, ambazo ni silaha za wewe mwenyewe kujilinda mwenyewe. Otherwise nikutakia wakati mwema, kwa heri.